Tukirejelea masala ya afya ni kwamba madaktari katika kaunti ya Mombasa wamekariri kwamba hawatarudi kazini licha ya kupokea barua za kupigwa kalamu kwa kuendelea na mgomo. Kulingana na katibu mkuu wa muungano wa madaktari tawi la Mombasa, Dr. Abi Mwachi, huduma katika hospitali nyingi zimelemazwa huku wakazi wakielezea masaibu kufuatia hali wanayopitia kutafuta matibabu. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anatuarifu mengi kutoka Mombasa.
Hospitali kuu ya Makadara, wanayotembea nje kuingia au kutoka wakitafuta matibabu ni wachache mno ukilinganisha na siku ya kawaida. Licha ya madaktari kaunti zingine kutia saini mkataba wa kurudi kazini, kizungumkuti cha kupata matibabu kinaendelea katika kaunti ya Mombasa.
Hivyo watu wanapata mshahara nusu nusu, ushaelewa? Halafu zile loni hazilipi kama miezi 6, yule benki mwisho anaongeza riba. Akiongeza ile riba sasa anasema wewe lazima ulipe hii. Ushaelewa? Pesa zimetoka serikali kuu zimekuja kwa kaunti, badili ya kaunti ilipe hizo NSS, NHIF na NSSF na maloni na nini, hailipi.
We sat down and crafted a return to work formula on the 2nd of October, and we agreed, both parties, they signed, we signed. They have totally rubbished that document, decided not to honor it, and instead they're running on a wrong different track, trying to lie to people, lie to everyone else, including themselves, and they believe their own lie that they implemented it.
Hili linatokana na kile wanachodai kuwa serikali ya kaunti imedinda kuwasilisha malipo wanayodaiwa madaktari kupitia bima na benki walipochukua mikopo. Madaktari 220 kutoka kaunti hii kwa mwezi mmoja sasa wamekuwa wakisusia kazi wakitaka mkataba wa mwezi Oktoba mwaka jana kutekelezwa kikamilifu kabla ya kurudi kazini.
Listing Mombasa healthcare workers from accessing any kind of loan. Again, another one came from KCB. We've gotten letters from KRA, a government agency. Yes, yeah, it can be politics, you see. Yeah.
Kuna mtu jana alikuja yualia, sijalipa renti, sijui mtoto wangu school fees, yatulilia sisi sasa tumpe yeye pesa. Mtu kama huyu aweza fanya kazi? Hajalipwa toka mwezi wa 8, atafanya kazi vipi? Atalipa rent vipi? Ushaelewa? Si, ushaelewa? Na hii sababu hii ni maanake kaunti wanapewa pesa na serikali kuu, lakini zile pesa wanazikata, wanazifanya mambo mengine badala ya kulipa madaktari, na hiyo inadhuru wagonjwa. Sasa hivi kuna wagonjwa wengi wanateseka.
Nje ya hospitali ya Makadara biashara zimefifia, wanaotafuta huduma wamesalia kuhangaika na kuiomba serikali ya kaunti kuwajibika au hata kuandaa kikao nao ili kubadili mkondo.
Hatujui tutasaidika vipi, hasa sisi wakazi wa Mombasa. Kama una mgonjwa wako na huna uwezo wa kumpeleka private hospital, utaangukia kumuuguza nyumbani na mapanadoli na 140 mpaka akufie.
Manake familia zetu saa hizi zinaumia, wamama wanaumia, watoto wanaumia, watu wanakufa hapa tukiona tu. Wao wakubwa wetu tunasikia wanastarehe tu wakizunguka BBI BBI ambayo haitusaidii sisi.
Si haki hivyo wanaofanya serikali. Haki ni kwa mtu akifanya kazi yake asimalize jasho lake kwenye ameshapata haki yake. Ikiwa namna hiyo ni makosa, sababu watu wana wachocho wa majukumu, nyumba wamekodisha, wana haja nao wafanye wapate kama wao wanaostarehe na wao wastarehe kwa chao. Sasa
Wanaotafuta matibabu wamelazimika kurudi au kuelekea katika hospitali za kibinafsi. Madaktari nao wamekariri kwamba kamwe hawatorudi kazini. Taswira ya fahali wawili wanapopigana, nyasi ndio huumia.